Hizi ni picha ambazo Zuchu kaweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukurasa wake wa Instagram, picha 12, Zuchu akiwa katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli na nini. Watu wanasema mara sijui Zuchu tukimwangalia kwa makini ni kama ni mama Kijacho. Watu waishasema sana. Watu waishasema sana kuhusu Zuchu kuwa mama Kijacho, lakini ndio hivyo, aga sio kweli. Waga sio kweli. Zuchu inawezekana tu muda mwingine anakuwa ameshiba na nini. So yeah. Na hapa Khadija Kopa mama yake Zuchu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja na kucomment na hakuandika chochote ama hakuandika chochote kile. Ameweka comment yake hapa lakini hakuna chochote alichoandika. Zuchu akaja akamjibu mama yake kwa kumwambia kwamba nani kakufundisha jamani, tumehama vimoto tutakoma. So Zuchu hapa amemwambia mama yake kuwa sivi mama aongei kitu. Eti amehama kwenye vimoto asivi aongei kitu, anasema tutakoma mbona. So haya bwana, eti nani kakufundisha tumehama kwenye vimoto? Kwa sababu kwenye kila post ya Zuchu Khadija Kopa alikuwa anaweka vimoto. Sasa hivi Khadija Kopa ameona vile vimoto vile vimeshazoeleka, haandiki kitu kabisa. Sasa Zuchu anasema nani kakufundisha tumehama kwenye vimoto, mbona tutakoma? Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Zuchu. You are so kind, sweet, beautiful and loving human being. Anasema may Allah bless your hustle my dear. Huyu akaja akasema kuwa eti 6 na 7 bi mkubwa, ana maana gani? Huyu akaja akasema kuwa tunaomkubali Zuchu tujuane hapa jamani. Huyu anasema mke wa bosi na kupenda sana Zuchu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Zuchu mbona kama mama Kijacho. So hao ni watu ambao pia wanadai hivyo, wameona hivyo kwa Zuchu kwamba eti ni kama mama K. Huyu akaja akasema kwamba tangu wananchi tumewasusia wewe na bwana yako kwamba mmetahayari. Anasema mmepoa mashauzi yote kwisha. Anasema wewe ni wa kumkalia kimya Rita, usimjibu, hatujakuzoea hivyo kabisa babu we. Anasema kwamba ni Mswahili asema umetahayari. So hapa anasema eti Zuchu na Diamond Platnumz baada kuwa wamesusiwa. Huyu hapa anasema kwamba wametahayari. Eti Zuchu sio wa kunyamaza, wa kumnyamazia Rita. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Unajua kuna muda hasa kwa mwanamke kama Zuchu, kwamba unajua kuna muda hasa kwa mwanamke kama Zuchu, what do you need mrembo, I will be slave to you. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu mdada bwana ni mzuri sana mashallah, ukimwangalia kwa jicho la ubaya huwezi jua uzuri wake, na kupenda sana Zuchu. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu ni mzuri kweli kweli, lakini shali tumwangalie kwa jicho la uzuri. Jicho lisokuwa jicho la hasadi, la husda. Huyu anasema kwamba anasaidia wanaoteseka na pressure, vidonda vya tumbo. Okay. Huyu akaja akasema najua haiwahusu lakini bebi wangu anakibamia. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba kwani hiyo amekusukaje chini? Huyu akaja akasema the queen, umeua sana na kupenda sana Zuchu. Huyu anasema huna bayo, umpendeza sana Zuchu jamani, nakupenda sana, mimi ni shabiki yako, naomba unijibu basi. Huyu anasema kuwa haya, kumbe zile picha Mondi zilikuwa kwamba kumbe zile picha Mondi zilikuwa zako. Huyu anasema kwamba love you shoe. Unazidi kuwa mrembo tu mashallah. Zuhura tunaye na tunatamba naye Mrs Nasibu. Huyu anasema kwamba njoo wana, kwamba na hapo ndo wanasema eti you are not beautiful. Huyu anasema correct, correct, correct my superstar. Huyu anasema kwamba kwa mara ya kwanza namuona Zuchu ananivutia. Kwa mara ya kwanza namuona Zuchu ananivutia. Flawless look, mrembo kweli kweli, one and only princess we have in Africa. Anasema you're so beautiful Zuchu. Queen is queening.
Allah kurinde na husida, akuzidishie riziki. Twinning pendeza sana. Huyu anasema kwamba kanani haka. Huyu anasema kwamba akikufanyia makeup, kwamba alokufanyia makeup anajua balaa. Huyu akaja akasema damn, damn Zuchu bwana, you are all in denial and keep bashing her because of jealous. Huyu akaja, by the way anasema Zuchu ni mzuri bwana, you are all in denial and keep bashing her because of jealousy. Huyu anasema kwamba jamani nauza viatu. Okay. Huyu anasema kwamba katoto kazuri karembo. Anasema kwamba who doesn't know her. Huyu akaja akasema Zuchu, uwe unabadilisha badilisha makeup artist kipenzi changu, huyu kakupatia kinyama. Huyu kakupatia kinyama. My beautiful Zuchu, nice pictures, be mzuri, beautiful my love. Huyu anasema kuwa anasema sio kweli Zuchu. Anasema kwamba wow, nywele zako nimezipenda pamoja na makeup. Nataka nywele kama hizo. Huyu anasema kwamba kazuri kenyewe darling, mchumba wa mtu. Huyu anasema the makeup is fire, dadangu mzuri, wewe ni mkali kinyama. Huyu anasema kwamba more money more deals. Huyu anasema kwamba Zuchu kipenzi nakupenda sana, nina shida kipenzi changu, nahitaji mtaji wa biashara, naomba chochote na Mwenyezi Mungu atakubariki. Haya, huyu akaja akasema mashallah mashallah Zuhura wangu. Anasema kwamba I love you so much and I love how you mind your own business Zuchu. Huyu anasema mbona mzuri. Anasema kwamba mbona mzuri alafu ufanye hata matangazo ya mabrand. Go queen. So ndo hivyo.